Tunatembea katika wiki ya kupokea nguvu ya Mungu katika hatua ya kujenga uwezo. Lazima tupokee nguvu ya nini? Ya Mungu. Katika hatua ya kujenga uwezo. Pokea nguvu ya Mungu katika hatua ya kujenga uwezo. Pokea nguvu ya Mungu kwenye kila eneo. Popote pale unapopita ukajawe na nguvu ya Mungu. Upako huu ukawe ndani yako. Sawa sawa na neno la mtu wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Lazima upokee nguvu ya Mungu. Lazima upokee hii kitu inaitwa advance anointing. Advance anointing. Upako mkubwa sana katika hatua ya kujenga uwezo. Lazima ujenge uwezo. Lazima uwe na uwezo. Uwezo, kujenga uwezo lazima uwe na uwezo. Jenga uwezo hata katika fedha, katika uchumi, jenga uwezo. Haleluya. Hata katika mahusiano yako kajenge uwezo. Biashara yako naitangazie ikawe na uwezo. Shughuli zako zikawe na uwezo. Pasiwe na mtu kushusha uwezo wako. Uwezo wako na ubusti. Unyanyuke, uongezeke uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hata uwezo wa akili ukaongezeke. Biashara yako ikawe na uwezo mkubwa. Na wale wachimbaji wa madini, mkawe na uwezo. Haleluya, haleluya. Ndiyo, lazima mkae na uwezo. Haleluya. Lazima ukae na uwezo. Nami natangaza pale kwenye madini, pale mkondo pale pana wepesi wa kucapture, wa kukamata. Kwana nilipita mimi kwenye mgodi kule sasa, nikasema ye. Ndio unahangaikiwa hivi. Yaani mtu anautafuta kwa tabu. Yaani anaingia wanasaga, nilishangaa wanasaga jiwe.